Taifa.
Yule kijana nyoka alikuwa anajaribu kuondoka katika hii himaya, lakini hakufanikiwa baada ya Kakoso na askari wake kumkamata.
Kwa hiyo Ntiba hajui kuhusu kuondoka kwa huyu kijana?
Anajua, na aliongozana yeye na mkamata nyoka kwenda kumkamata, lakini hawakufanikiwa. Hivyo wakabidi kuachana na hilo zoezi.
Bye.
Naamini wanaimaya wengi sana walitamani uishi katika hii himaya.
Kim, ulikuwa wapi toka asubuhi?
Nilikuwa matembezini bibi.
Alikuja Kipara akanielezea. Kakuona wewe na yule kijana aliyefanya tukio la ufufuzi ukiwa unamsindikiza kumtoa nje ya hii himaya. Kwa nini umefanya huo upuuzi? Huenda ni hisia zinazokupelekea kufanya hivyo. Usichokijua sasa, yule kijana ni nyoka.
Haitakiwi mtu kufahamu tulipomhifadhi yule kijana, isipokuwa sisi tu, maana tuna mpango na mkakati wa kumfanya chifu kauli yake na nguvu katika hii himaya, na mtu pekee wa kulifanya hili ni yule kijana. Hivyo basi hatutaki kumpoteza kwa njia yoyote ile. Sisi tumeelewana? Na hata hivyo,
Nimekushuhudia mara kibao ukiwa kwenye vikao vya namna hii na maaskari. Vipi, unataka kumpindua chief?
hapana mtukufu Malkia.
Kama si hivyo, unaweza nishirikisha nini mlikuwa mnazungumza hapa? Ngoma ya kitoto haijawahi kukesha.
Lakini mimi naona kuondoka yeye ni sawa tu, kwa sababu kama kaondoka hakuna kitakachoharibika.
Vipi kama ataenda na baada ya muda akarudi tena katika himaya hii?
Mkuu, hizo ni hadithi za kufikirika. Sidhani kama kinaweza kutokea kitu kama hicho.
Hata hivyo mkuu, lengo letu sisi lilikuwa kumuondosha katika hii himaya kwa njia ya kumuua, lakini kwa vile ameamua kuondoka mwenyewe, hapo hamna tatizo.
Wewe tena, ina maana ukusikia tangazo langu la muda wa mwisho wa kutembea usiku katika himaya hii?
Nyumbani kwangu kuna hali mbaya sana. Asubuhi nilitoka kwenda himaya ya jirani huku nikiwa sijui mwanangu na mke wangu wanakula nini. Kipindi nikiwa katika mizunguko yangu nikajikuta nachelewa kurudi.
Du, pole sana. Ina maana mpaka muda huu huna uhakika wa chakula nyumbani kwako?
Ndio.
Tipwa tipwa, tukunyema mvivu anya. Tipwa tipwa,
Ndiyo mkuu.
mpatie nyama na kibaba cha mchele.
Pokea. Pokea.
Mama yangu kanikataza kula nyama za watu.
Ukifuatisha maneno ya mama yako utakufa na njaa. Pokea. Nenda ukale na familia yako. Ovyo. Nilitoa onyo kwa yoyote atakayemuona yule kijana aliyefanya tukio la ufufuzi anipe taarifa. Ila wewe hukufanya hivyo, na haikutosha, ukaamua kumtorosha. Na unajua ni adhabu gani anastahili mtu aliyekeuka amri yangu? Juso limekushuka shuu. Kumbe ni muoga kiasi hicho. Eli yako kuondoka kwake yule kijana ni furaha kwangu, la sivyo ungekuwa mfano wa kuigwa katika himaya hii.
Amani iwe juu yetu.
Hakuna cha amani. Fyoko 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 nini? Bizila, mkanye mjukuu wako.
Tunahitaji msaada mkubwa sana kutoka kwako. Sisi hatuna lengo baya kabisa na wewe, ila tunachokihitaji ni ushirikiano kutoka kwako ili kuweza kutimiza malengo yetu.
Sina msaada wowote dhidi yenu. Unaweza kuniruhusu niondoke.
Ni kweli inawezekana ukawa haujui namna gani ya kuweza kusaidia, ila ningependa upate cha chakula, kisha nikirudi nitakuelekeza namna gani ya kuweza kutusaidia.
Nimemwacha mama nyumbani. Sijui baba yangu ana hali gani mpaka sasa. Leo hii kiupuuzi upuuzi tu, kiufalafala tu, unaniambia nibaki niendelee kuwasaidia. Kwani kuna wanakijiji wangapi katika hiki kijiji wakashindwa kuwasaidia mpaka mimi niwasaidie? Kuna watu wangapi katika hiki kijiji wakashindwa kuwasaidia mpaka mimi niwasaidie? Mzee, kabla sijakuvunjia heshima, naomba niruhusu niondoke.
Nani amekutuma kuja hapa msituni?
Mimi shughuli zangu ni mkatakuni na huwa nakuja mara kwa mara huku msituni. Hivyo basi nilisikia watu wakizozana, nikaamua kufuatilia ili nijue nini shida.
Naomba siri hii nisisikie sehemu yoyote ile.
Nadhani unanifahamu, mimi sinaga tabia za ombea ombea. Nina habari nyeti kabisa.
Habari zipi hizo?
Nilikuwa katika shughuli zangu za ukataji kuni, ghafla nilisikia mizozo msituni. Baada ya kuzifuatilia zile sauti, nilijikuta natokea kwenye nyumba moja ya maficho sana. Baada ya muda nikamwona Kakoso anatoka, na ni dhahiri kwamba Kakoso.
Kelele!
Ulichokiona, ulichokisikia kibaki kuwa ni siri yako. Usidiriki kunyanyua mdomo wako na kumwambia mtu yoyote yule.
Nadhani unanifahamu. Sinaga tabia za ombea ombea.
Inatosha. Tunaweza kuondoka.
Mimi ni mkuu wa wilaya niliyoteuliwa hivi karibuni na Mheshimiwa Rais. Nimepata taarifa kwenye wilaya yangu kuna kijiji ambacho kipo nyuma sana kimaendeleo, kana kwamba kimesuswa. Mimi kama mkuu wa wilaya sitoweza kuruhusu hali hii iendelee. Ndio maana nimefika kwako wewe kama kiongozi, uniitie wanakijiji wote niongee nao.
Hii himaya yangu inaongozwa kwa mila na utamaduni na wala si serikali.
Lakini ipo chini ya serikali. Serikali inapoamua jambo lolote, hakuna anayeweza kupinga. Na mimi niliyesimama hapa ni mwakilishi wa serikali, yaani ndio serikali yenyewe. Kijiji hiki kimekuwa kama kimesuswa na viongozi ndani ya miaka mingi sana, lakini kwenye uongozi wangu haiko hivyo. Hatuwezi kuwa na kijiji ndani ya nchi yetu hakina huduma zozote za kijamii, kisa kuzingatia mila na desturi za kizamani. Wanakijiji wanaishi maisha ya karne za kitemi, kichifu na kifalme. Kijiji hichi hakina hospitali, hakina shule ili watoto waweze kupata elimu. Niwaahidi tu, katika uongozi wangu nitajenga shule na hospitali pia. Na ndio maana
Magae, tunakimbia tunaelekea wapi huko? Unajua kabisa tumemwacha mkuu akiwa katika hali mbaya sana. Isitoshe gari tumeliacha kule. Swali langu ni kwamba tunawezaje kuelekea mjini bila kuwa na usafiri?
Basi wewe nenda kachukue gari kule pamoja na mkuu, mimi utanikuta hapa.
Magae, hii unadhani ni nani anaweza kwenda kule peke yake? Hebu twende basi.
Twende!
Amekufa.
Hii himaya imetawaliwa na ushirikina. Viongozi wengi walijaribu kuleta maendeleo, lakini waliishia njiani. Ni mara chache sana kumuona mgeni anaingia katika hii himaya na kutoka salama. Hivyo basi, mmebahatika mpaka muda huu kuwa hai. Mbebeni ndugu yenu, mpelekeni kwenye gari na muondoke upesi.
Najua haya mambo ndio yanasababisha sisi kukosa maendeleo. Hebu fikiria, kama hii himaya asingekuwepo Ntiba na haya mambo ya kichawi, tungekuwa tuna tofauti gani na watu wa mjini?
Kiukweli mimi namchukia sana Ntiba. Anavyomuongoza chifu, huwezi amini. Natamani afe hata leo.
Kwa hiyo nyinyi ndiyo wambea na wazandiki katika himaya hii. Sasa basi, nitaua mmoja baada ya mmoja. Wewe unaitwa nani?
Mimi naitwa Mavimbo.
Kwa kuwa una jina kama la marehemu bibi yangu kipenzi, na wewe ni mtoto wa kike, sitokuua, nitakuacha. Na wewe unaitwa nani?
Mimi
Wewe ndiyo.
naitwa Sengo. Ila mtaani wanapenda kuniita Mavimbo. Eti wanasema kama na tabia za kike hivi.
Jishikilie mtoto wa kiume wewe. Kaza, utafinywa na wachawi wa himaya hii.
Nina imani mpaka muda huu hasira zake zitakuwa zimepungua. Hivyo ningependa nishauri kitu.
Vipi kama huu mpango chifu atagundua kabla haujafanikiwa? Hamuhisi kama utakuwa hatarini? Sababu hataelewa nia wala dhamira yetu, na mwishowe ataona tulitaka kupindua tu hii himaya.
Hakiwezi kutokea kitu kama hicho. Mara nyingi tunapopanga mipango kama hii, hautaki kuwaza kukwama, na sitarajii kukusikia tena ukizungumzia kuhusu kukwama.
Sawa mkuu.
Huu mlango mbona uko wazi? Kuna usalama kweli humu ndani?
Kuna mtu atakuwa amemtorosha.
Kagoso, mbona unajishughulisha kwenye nyumba ya maficho hali ya kuwa unatakiwa uwe karibu na chifu wako muda huu?
Mimi na Bindilo pamoja na Binzila tunataka kufanya ufugaji wa kuku. Hivyo basi tukaona tuje kuikague nyumba iliyotelekezwa huko porini.
Ufugaji wa kuku? Unaniruhusu niingie nikague? Hali yenu.
Tofauti na sisi, ni Ntiba ndio alikuwa akimhitaji yule kijana, na ndio nilihisi kwamba amemficha. Sasa kama Ntiba hajui jambo lolote kuhusu yule kijana, ni nani mwingine atakuwa amemtorosha?
Kakoso, hili jambo linahitaji muda na akili kutulia.
Amani ya juu yako chifu.
Na kwako pia.
Kakoso amekuwa mtu mwenye mambo mengi sana siku hizi, kiasi cha kwamba anastahili kutiliwa mashaka. Chief, unaweza muuliza Kakoso alikuwa wapi tangu asubuhi?
Ulikuwa wapi toka asubuhi?
Chifu, nilitoka nje himaya hii. Nilikwenda kumwangalia mtoto wa mpwa wangu.
Mtoto wa mpwa wako nje ya himaya hii. Chief, unaweza muuliza kwa nini kutoa taarifa pindi anaondoka?
Kwa nini unaondoka bila kutoa taarifa?
Nikiwa kama binadamu nilighafirika. Samahani chifu wangu.
Chief, kuwa makini na huyo mtu. Ana dalili za hatari dhidi ya utawala wako. Baba, vipi kuhusu yule kijana nyoka?
Nilijaribu kufanya zoezi la kumfuatilia, lakini ilishindikana. Na kwa sasa amekwisha kimbia katika himaya hii. Amerudi na kuelekea mjini.
Kama ni hivyo ni vizuri sana, kwa sababu si tulichohitaji ni yeye kuondoka katika hii himaya, aidha kwa kufa ama kwa njia aliyoichagua.
Binti yangu kipenzi, muda umefika sasa wa wewe kumzalia chifu na kubadili kila kitu katika himaya hii.
Sawa baba, lakini
Lakini nini?
na mashaka na Kakoso. Nahisi kuna mipango ya kando anayoipanga. Mara kadhaa nimemkuta akiwa na askari katika vikao vya siri.
Kakoso, mbona anaulazimisha umauti? Ni mapema sana.
Bibi Ndilo, hivi yule mtoto wa chifu una uhakika alikufa?
Ndiyo alikufa. Mbona kila mmoja anajua kuhusu hili?
Vizuri. Na hivi kwenye ile nyumba ya maficho huwa mnaenda kufanya nini? Wewe, Kakoso pamoja na Binzira.
Shahidi alinifuata shambani. Ameniuliza huwa tunafuata nini kwenye nyumba ile ya maficho. Haitoshi, ameniuliza kuhusu mtoto wa chifu. Je, ni kweli alikufaga?
Kama ni hivyo, ni dhahiri anajua kama yule ni mtoto wa chifu. Na nina wasiwasi yeye ndo alimtorosha lile eneo tulilomficha.
Sasa nini tufanye?
Amani iwe juu yako baba.
Na kwako pia.
Ni mara nyingi nimekuwa nikikupa taarifa, lakini sizioni ukizifanyia kazi, kitu ambacho kinaweza sababisha hatari kwangu na kwako pia.
Nilijaribu kumfanyia uchunguzi Kagoso, nikagundua kuwa hana mpango wote wa siri zaidi ya mambo yake tu ya kimama mama. Si unajua ana mambo ya kike.
Kumbe basi haiko hivyo. Kakoso na Bibi Ndilo ndio waliomficha yule kijana nyoka kwenye nyumba kule porini, lakini baada ya siku alitoroshwa.
Na ni nani aliyemtorosha?
Ni shahidi, na inavyosemekana yupo naye kwake. Tena haitoshi, yule kijana ndio yule mtoto wa chifu, hakufa.
Shahidi, mimi na wewe ni marafiki wa muda mrefu sana. Inanishangaza unavyonificha mambo ya siri. Kumbe yule kijana nyoka ni mtoto wa chifu na akufa, na ukajua mpaka walikomficha wakina Kakoso. Kwa nini hukuniambia? Isitoshe umemtorosha, una dhamira gani naye?
Mimi sikumtorosha. Mara ya mwisho nilivyofuatilia nilikuta amemhamisha.
Wao wanasema umemtorosha na wewe unasema umemhamisha. Hii imekaaje?
Sijui kuhusu hilo, lakini bado nafuatilia, na kama nitajua lolote nitakujulisha.
Sawa. Wewe tena unafanya nini hapa?
Shahidi aliniagiza kuni.
Umefika muda hapa?
Ndio.
Umesikia tulichokiongea hapa?
Nimesikia yote mliongea.
Sasa basi, tulichokiongea hapa nisisikie sehemu yoyote.
Nadhani unanifahamu. Sinaga tabia za umbea umbea. Wachawi wa himaya hii wanakutafuta na kina Kakoso wanakutafuta. Tena wanadai kuwa wewe ni mtoto wa chifu. Mimi masharti yangu ni yale yale. Kweli nitakusaidia kukutoa katika hii himaya, lakini tutakapofika mjini kuna vitu nitahitaji. Nitahitaji sehemu ya kulala, nitahitaji kazi kwa ajili ya kuendesha maisha yangu, pia nitahitaji mwanamke mzuri mwenye makalio makubwa.
Mbona unataka kutoka na chakula kimeshaiva?
Kuna mzigo wa watu wakuu naenda kuwasilisha, kisha nitarudi kula.
Hapana mume wangu, mi nadhani ungekula kwanza kisha utaelekea huko. Kuna kitu nataka kukuuliza. Huyu kijana uliyemhifadhi hapa anatafutwa na Wananzoya na chifu pia.
Hauhisi kama ni hatari ikigundulika kama wewe ndio umemficha?
Unahisi wao ni rahisi kugundua?
Kwani wewe una manufaa gani? Na utanufaika naye nini baada ya kumsaidia?
Naomba niwekee chakula, kisha umwekee na kijana pia.
Mara nyingi shahidi huwa anakaa chini ya hichi kivuli cha mti wake, na ukiangalia hapa kwenye nyumba yake kuna milango miwili, yaani mlango wa mbele na mlango wa nyuma, na mara nyingi milango yake yote ukaa wazi. Tutatuma askari kwa niaba ya kwenda kumchukua yule kijana, na watapitia huu mlango wa nyuma, na kipindi hicho shahidi atakuwa amekaa chini ya kivuli cha mti. Wataingia na kumchukua, kisha wataondoka, na mpango wetu utakuwa umekamilika.
Vipi kama nyumba ya shahidi itakuwa imezindikwa na uchawi?
Hatupasi kuhofia kupoteza baadhi ya askari kwa ajili ya yule kijana, sababu yule kijana ni muhimu sana kwetu, na nadhani mnalijua hilo.
Wanafiki wakubwa nyinyi, waone vijuso vyao kama wanga. Naona mko kwenye vikao vyenu ambavyo nyinyi mnadhani ni vya siri, lakini nimeshajua nia na dhamira yenu ni kutaka kuniteketeza, na mnajua maamuzi ambayo huwa nayachukua kwa yoyote anayetaka kunitia dosari. Ila nyinyi vijuso mna adhabu yenu kubwa na ya kudhalilisha. Kagoso, Binzila pamoja na Bindilo wanastahili kuuawa.
Natumaini hutokawia kuwaua baba.
Hapana, sitowaua mimi. Anayestahili kuwaua ni chifu, tena kwa kunyongwa hadharani.
Kwa nini awaue chifu na si wewe?
Nahitaji wanyongwe hadharani, huku nya zikiwatoka pwa pwa pwa. Kitakuwa kifo cha kudhalilisha sana na kuogopesha, na kitawatia hofu wanaimaya, ili yoyote atakayekuwa anajua hata chembe ya siri kuhusu kijana nyoka atahofia kukaa nayo.
Chifu atawezaje kuwanyonga?
Wewe utamueleza kila kitu chifu. Nadhani unajua adhabu ya makosa makubwa makubwa kama haya huwa ni kunyongwa.
Nadhani Kakoso na wenzie wanaweza kuongea na wanajua kwa nini wako hapa.
Tuongee nini hali ya kuwa hatujui dhumuni la hiki kikao?
Ni kweli hamjui au mnataka kuidanganya himaya?
Wewe ulisema hawa ni wakosaji na wao wanasema hawajui makosa yao. Sasa si useme makosa yao ili tuyajue.
Chief, mtoto wa mkeo Bikapanga hakufa, na hii siri wanaifahamu Binzila, Kakoso pamoja na Bindilo, na ndio waliokuficha ndani ya miaka mingi sana.
Bindilo, hizi taarifa zina ukweli?
Na mtoto mwenyewe ni yule aliofufua, yaani kijana nyoka. Na hiyo haitoshi chifu, walimuhifadhi porini kwenye nyumba, na baada ya kugundua kuwa watu wamegundua mpango wao, walimtorosha. Wana mpango gani na utawala wako?
Kakoso, hizi habari ni za kweli?
Ndiyo chifu.
Amekiri, na kwa mujibu ni wasaliti, na wote tunafahamu adhabu ya msaliti.
Hii inajulikana wazi, adhabu ya msaliti ni kunyongwa hadi kutoa nya pwa pwa pwa. Hivyo basi hawa wanastahili kunyongwa.
Askari, kamata hawa. Kesho asubuhi litafanyika zoezi la kunyongwa.
Ongea na chifu aje kusikilize ili ajue ni yenu ilikuwa ni nini, lakini hataki hata kukuona.
Zumba, sio rahisi chifu kutusikiliza ikiwa hajui nia wala dhamira yetu. Kama kesho nafsi zetu zitaonja mauti, basi hakikisha mtoto wa chifu anatawala himaya hii na sio damu ya kichawi kutoka kwa Ntiba.
Nina uwezo wa kuamuru askari wakufungulie, kisha asubuhi tutasema mmetoroka.
Zumba, tuliyoyafanya ni makosa, na hayo unayotaka kuyafanya ni makosa zaidi. Kila nafsi itaonja mauti. Huenda na sisi ndio njia yetu ya kuonja mauti. Hakikisha unaipigania himaya mpaka siku ya kifo chako.
Hawa mnawaona mbele ya macho yenu ni wasaliti wenye tamaa na madaraka. Na ninyi mnajua nini adhabu ya msaliti. Zumba, watangulize kuzimu.
Subiri. Chifu, hao watu wamemficha mwanao na bila kujua dhamira yao ni nini. Na baada ya watu kujua walipomficha, walimtorosha. Ila mnataka kuwanyonga ikiwa hamjui kijana alipo. Sasa baada ya kuwanyonga utampataje mwanao chifu? Mimi nadhani walitakiwa kupewa adhabu kwa kina ili wataje wapi walipomficha, kisha hukumu ya kunyongwa ifatwe. Sijui unaonaje wazo langu chifu?
Kina Bibi Ndilo na Kakoso wamegundulika kuwa ndio walikuhifadhi kule porini, na muda mchache uliopita wamenusurika kunyongwa, na hakuna mtu yote anayefahamu ulipo kwa sasa. Jitihada za kutafuta bado zipo pale pale, na ikigundulika kwamba mimi ndo nimekuhifadhi, basi naweza nikanyongwa. Hatuna muda wa kupoteza. Safari yetu itabidi tuianze leo usiku, na tukifika mjini masharti yangu mimi ni yale yale. Nitahitaji sehemu ya kulala, nitahitaji kazi kwa ajili ya kuendesha maisha yangu, pia nitahitaji mwanamke mzuri mwenye makalio makubwa. Mke wangu, ni kipi kinachokuuliza? Au upendi mimi ninapomsaidia huyu kijana mgeni?
Unanifanya mimi mtoto mdogo, sio?
Mtoto kivipi mke wangu?
Nimesikia kila kitu ulichokuwa ukikiongea. Kumbe lengo na dhumuni la kumsaidia huyu kijana mgeni ni kuniacha mimi. Nateseka, nadhalilika mwenyewe, huku wewe ukiwa mjini unakula raha. Kwa nini sasa usingeniambia mapema kwa mimi sio aina ya mwanamke unayempenda? Lengo lako lilikuwa ni nini sasa?
Hadi kuniona kuniweka ndani, hali ya kuwa sikuwa chaguo lako.
Mke wangu, nadhani unatambua ninavyokupenda. Itakuwa ulinisikia vibaya. Unaenda wapi?
Naenda kisimani kuchota maji. Wakapanga. Wakapanga. Dada, naomba unihifadhie hii ndoo. Nitaipitia.
Kuna usalama?
Ndiyo, kuna usalama.
Na kama kuna usalama, kwa nini ndoo uiache hapa badala ya kwenda nayo kisimani?
Usijali, nitarudi.
Hakuna mtu humo ndani.
Nadhani watakuwa wameshaanza safari.
Una uhakika na taarifa ulizozitoa?
Ndiyo, nahisi wakati nakuja kule mume wangu alikuwa ananifuatilia, maana ana tabia za umbea umbea.
Usiondoke. Unahitajika kusaidia himaya yako.
Usiondoke, rudi. Wewe ni mzao wa hii himaya. Rudi ujue ukweli. Rudi ulipize kisasi juu ya aliyomuua mama yako.
Chifu, hatujamkuta. Nadhani atakuwa ameshaondoka nje ya hii himaya.
Ametoka nje ya hii himaya? Amewatokaje askari watatu mtu mmoja? Naona upo salama. Ulifanikiwa kuondoka kwenye hii himaya. Ni kipi kimekufanya urudi?
Kila nilipokuwa nikiondoka, nilikuwa nikitokewa na mzimu akinidai nirudi ili nijue ukweli juu ya waliohusika na kifo cha mama yangu.
Kwani mama yako alikufa?
Sijui kuhusu hilo, lakini nachokumbuka nikiwa mdogo nilikuwa nacheza na mdogo wangu.
Achia. Asa yako wote tu. Mama.
Kisha mama yangu na bibi yangu wakaingia, sisi tukajificha, wakaanza mazungumzo yao.
Pole sana na safari mamangu.
Ah, mimi nimeshapoa. Wajukuu zangu wako wapi?
Au saizi wameenda kucheza huko? Yaani ni wanazulula.
Vipi kuhusu mwanenu
Mtoto yupi?
Clam?
Clam kivipi tena?
Mtoto anakuwa, mna mpango gani wa kumweleza ukweli kuwa nyie si wazazi wake bali mlimuokota tu msituni? Au mna mpango mwingine?
Mama, hivi tunaanzaje kumwelezea? Hatuwezi kufanya kitu kama hicho. Kwanza Clam akigundua kwamba sisi wazazi wake atanyongea sana. Kingine anaweza hata akapoteza upendo na sisi.
Vizuri sana. Hata mimi nitaka kusema hivyo hivyo, lakini umeniwahi.
Kwa hiyo hukuwahi kuwauliza ni msitu gani waliowahi kukokota?
Sikuwahi na wala sitawahi fanya hivyo.
Ina maana una mama mwingine tofauti na huyo huko mjini?
Himaya! Zoya! Himaya! Zoya! Huyu mnaimuona mbele ya macho yenu Ni kijana wangu Ntazi. Kwa wale tuliodhani amekufa, hakufa. Ilikuwa ni hila tu za Bindilo, Kakoso na Binzila. Sikujua nia na dhumuni lao ni nini la kunitenganisha mimi na kijana wangu. Kwa kupitia ngoma hii leo hii namtambulisha rasmi kuwa mwanahimaya. Ngoma lete burudani.
Hichi ndicho ulichohitaji kitokee. Nilikufuata mwanzo, nikakwambia nahitaji msaada wako ili tumteketeze. Wewe ukaleta nyodo. Ona matokeo yake.
Mimi nilikuwa na uadui na mama yake na siyo yeye, hivyo sijaona sababu ya kutaka kumdhuru.
Unafikiri kama atagundua wewe ndo umehusika na kifo cha marehemu mama yake, unadhani atakuacha uendelee kuishi? Hichi tulichokianza yatupasa tukimalize. Na ulivyo mjinga, napanga mipango yangu ili wakina Kagoso wanyongwe, wewe unajitia mjiwaji na kuipangua vagalanti.
Kim, amani iwe juu yako.
Na kwako pia.
Najua ni vigumu sana kuwa kawaida, hali ya kuwa unakaribia kushuhudia kifo cha bibi yako. Kim, nimekuja kukupa taarifa, na hizi taarifa ni kubwa sana.
Naomba hizo taarifa zisihusiane na bibi yangu.
Hapana, ni kuhusiana na mtoto wa chifu. Jana kwenye kikao alikuwepo yule kijana nyoka na ametambulishwa kama mtoto wa chifu.
Amani iwe juu yenu.
Na wako pia.
Nilikuwa na shida na chifu mpya, nahitaji kuzungumza naye.
Acha umalaya. Toka.
Sio umalaya,
Toka!
Anaonekana hana uhitaji wa madaraka, na lengo lake la kuwa hapa ni kujua kuhusu historia ya maisha yake, hivyo sioni sababu ya kumdhuru, na anaonekana na udharau sana utawala wetu.
Kweli watu wengi wa mjini udharau utawala wa kichifu, lakini unasema hakuna haja ya kumzuru. Amekuja kujua historia ya maisha yake na hana madhara kwetu. Vipi kama akijua sisi ndo tuliohusika na kifo cha marehemu mama yake?
Tumekuja kuchukua vinasaba vyako ili tuweze kumrudisha mwanao katika umbile lake la nyoka na tumuue kilaini kama tulivyokuua wewe.
Chukua harufu yake na kisha uichanganye na huu mchanga kwenye hiki chungu.
Shika, hakikisha huu mchanga unagusa mwili wake.
Nataka nikueleze historia ya maisha yako. Kwa nini mwanangu ulizaliwa? Kwa nini mama yako alikufa? Na ni wakina nani walimuua?
Naona mtu na mwanae mmekuja porini kufanya mazungumzo ya faragha. Haya, ni nini hicho mnachozungumzia?
Naomba utupishe, tuna maongezi kidogo.
Kwa hiyo sistahili kusikia?